Naam, tukitoka katika ulingo wa siasa na kurejea hapa jijini Kampala katika chuo kikuu cha Makerere. Kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 100 tangu chuo kikuu cha Makerere kuanzishwa, idara ya lugha za kigeni chuoni humo imeanzisha juhudi za upanzi wa miti kwa ajili ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga. Profesa Josephine Ahikire, mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere, amehimiza vyuo vingine kuiga mfano huo na kukumbatia upandaji miti kama njia shirikishi katika jitihada za kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Wakati wa zoezi la upanzi wa miti katika chuo kikuu cha Makerere, Profesa Josephine Ahikire alizitaka taasisi za elimu ya juu kukumbatia zoezi la upanzi wa miti kama sababu ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Makerere has a critical role in building sensitivity and ingenuity around the environment, because when people come to this, they are in a formative stage and they are able to be molded to be able to, for instance, appreciate the role of saving the environment, the role of trees in terms of turning around the fate of climate change that we are experiencing today. So the university, especially Makerere, as Uganda's premier university, if Makerere takes up something, it has a contagion effect on the whole nation, on the whole region. So we think we have a role to play in terms of taking a lead in being very bold, in taking bold steps to be able to mold the generation and the generations to come.
Zoezi hilo liliongozwa na idara ya lugha za kigeni, ambapo mkuu wa idara hiyo Profesa Natukunda Edith aliangazia kuwa ni muhimu kuweka nidhamu ya utunzaji wa mazingira kwa kizazi kipya na kuhifadhi asili iliyopo.
You know that Makerere is one of the few institutions where you can park under a shade of the trees. And you can't have that if you don't plant trees. So we are also planting trees for environmental awareness. This project, we hope, is going not only to sensitize the teachers, the lecturers, but also sensitize the students. As lecturers, we are going to integrate the sensitization about saving the earth in our teaching of French.
Agatha Tumwine, mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere na rais wa walimu wa Kifaransa nchini Uganda, anabainisha kuwa kampeni ya upanzi wa miti itatilia mkazo na uweledi kwa vijana wa kizazi kipya na kuwafanya kuwa wananchi wanaowajibika kuwa waangalifu kuhusu ulinzi wa mazingira.
The young ones, the youth, who are the majority, the students are the majority, they are always left out in such activities. So someone comes to know about the importance of environment at a later age when they have already maybe spoiled or destroyed the environment somewhere. So we are saying if learners right from primary, because there are some primary schools as well, right from a young age, they are able to know the importance of environment, protect the environment, then they are going to grow when they are very sensitive, and we are targeting the future generation.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki zoezi hilo waliwataka wanafunzi wenzao na wananchi kushiriki katika upanzi wa miti ili kuokoa nchi kwa majanga yanayoikumba.
It's a very, very great privilege to participate in saving for the future. Just like we are saying, ensemble, sauvons notre planète Terre. We are saving our future on planet Earth.
As in Uganda, for having embarked on such an unprecedented project of planting trees. So 200 schools, 200 trees. We hope that this is going to be a good start, of course, for inspiring other people and communities to plant trees.
Let us save our planet Earth.